Nataka niseme jambo moja na mniridhie. Mniruhusu nikaunde tume mbili. Kutokana na maelezo mlioyatoa nikaunde tume mbili. Na tume hizi zifuatilie mambo mlioyasema. Moja, likaangalie haya masuala ya ardhi mnayoyalalamikia. Kukatwa, kuongezwa, kuondosha mapori, kuondosha nini, ikaangaliwe hiyo kisayansi kabisa. Kisayansi kabisa. Na tume hii itakuwa shirikishi ili wote tuone kile kinachofanywa. Wote tuone kile kinachofanywa. Sawa ndugu zangu. Na majibu mliotaka leo niseme neno mpone, tume itakuja na majibu hayo, kwa sababu leo nikikupeni majibu aidha nitakuwa muongo na buni majibu ya kuwapa, au nitakuwa siwajibiki ipasavyo. Kwa hiyo tume itakwenda kufanya utafiti, itazungumza na watu, wataangalia mambo kwa kina na watakuja kutoa majawabu na mapendekezo, vipi tuende, nini tufanye ili wote tuishi kwa salama. Shughuli zetu ziendelee, mambo yasiathirike. Tume ya pili, nimesikiliza pande zote. Nimesikiliza serikali upande wangu, nimewasikiliza na nyinyi. Sasa nikaunde tume neutral, tuangalie swala zima la kuhama Ngorongoro. Swala zima la kuhama Ngorongoro. Nikaunde tume neutral ya watu wachache waende kwa haraka, walitizame swala, watupe majibu. Sawa ndugu zangu. Moja linaloharibu mazingira yetu ni mifugo kuwa mingi mno. Mifugo inapokanyaga ardhi, wakipita hapa mara kwanza, mara pili, mara tatu, mifugo ng'ombe 3000 wamekanyaga hiyo ardhi. Hiyo ardhi inakwenda kuwa ngumu, na kama kulikuwa na maumbile yoyote ya kuchemsha maji kwenye ile ardhi, yale maumbile yanakufa. Na ndicho tunacholia na ukame leo. Ndicho tunacholia leo, na kwamba vyanzo vya maji vimekauka. Vinakauka kwa sababu tunaharibu ardhi. Na sifa ya mazingira, ukiyakera yatakukera wewe mpaka urudi uwe rafiki yake. Na ndio maana serikali tunasema pandeni miti, hifadhini maeneo yowevu, maeneo ya maji maji yale msingi hifadhini, maeneo yaliyohifadhiwa kule hebu yaheshimuni, sijui nini, fanyeni hivyo ili tunalinda mazingira yetu yatupe maisha leo na kesho. Tunazungumzia sustainability, uendelevu wa maeneo yetu, uendelevu wa ufugaji wetu, uendelevu wa kilimo chetu. Kwa hiyo tunapozungumzia haja zetu, lazima tuwe tuna issue mambo ya mazingira kichwani kwetu. Matendo yetu mengi yameharibu mazingira na leo ndio adhabu tunayoipata.
Ekilimu tempita sapuk nejo emorisho, eyietu nkilani aitoi ning'eta pemening, etorikine eneng'ole ebutare nkaputa, emorisho ena kaiting'o toning'o enasuju, ormoruo lenkang ituo neshutu esupale, netong'oro nkula nkejek tempolos esiamu, nitayu orkiyioi lijo ake olorkuchi otarasua, ning'asiayie emaisho duo kilulung'a eng'eno, ero enaijo eyieu nimpirri eton irbenia kirkombo, ting'iria matudoki osindano pilo sidai, tepeta tini ominyi mining ake esipata, tariata ndamunot inono tadoiki atua enkima, enabayie airoroki ntae inoonini lai, kake ajo enaing'or intae nadol ake eng'ejuk, kilani ekusimu iyata nitum isopidol, impen meshomo oldeima nigamaki irkumin, ning'asia ake entoiwuoi ino nenebo lalashera, Timotheo oledukuya 2:9 soma.
Asante katibu uenezi wa mkoa na meza kuu yote, itifaki imezingatiwa. Kwa majina naitwa Emmanuel Shangai.
Mgombea nafasi ya ubunge jimbo la Ngorongoro. Namba yangu ni namba 15. Mimi ninaomba nafasi hii kwa sababu nimefanya kazi na aliyetangulia mbele za haki. Nimefanya naye kazi kwa miaka 5 iliyopita, nikafanya naye kazi kwa miezi 9 iliyopita. Wote tulikuwa na mikakati ya maendeleo kwa ajili ya wilaya yetu. Tuna miradi mingi sana kwa kila kata, kila mtu ni shahidi. Tunajua matatizo yaliyopo ndani ya wilaya yetu. Ukizungumzia kwenye tarafa zote tatu, tarafa ya Sale tunajua, ninajua matatizo yaliyopo. Ninajua miradi viporo ambazo zinatakiwa kumaliziwa. Ninaelewa kwa tarafa ya Ngorongoro, ninaelewa kwa tarafa ya Loliondo. Kuna miradi mingi ukijaribu kuangalia. Kule kata ya Kirangi tuna miradi ya shule ambayo inatakiwa kumalizika. Kata ya Digodigo haina sekondari, tunahitaji sekondari, na maeneo mengine ndani ya wilaya. Kwa sababu ya muda ningeweza kuelezea mengi, lakini mimi niwaombe, tuna mradi mkubwa wa maji wa mto Sangulungulu kwa ajili ya vijiji 10. Ninaelewa tulishapata milioni 500, lakini mradi huo unatakiwa kumalizia ili wananchi mpaka Malambo na maeneo mengine wapate maji. Lakini hakuna mtu mwingine anayejua hayo zaidi yangu. Tunaweza tukaja kumchagua mtu ambaye atategemea kujifunza wilaya ndani ya miaka 2, lakini mimi mkinichagua ni sekunde moja tu tunawasha maendeleo, tunaendelea.
Una dakika moja.
Kwa hiyo waheshimiwa wajumbe, shikamoni wote. Mimi niwaombe kura zenu zote. Najua kwamba zitajaa, nitakuwa mwakilishi wenu mwema, nitakuwa mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Ngorongoro kwa ajili ya kutatua matatizo tulionayo. Asante katibu.